Jeshi la polisi mkoani Manyara linamshikilia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Mariamu Molel, mkazi wa kijiji cha Ngolei, wilaya Babati, mkoani Manyara, kwa tuhuma za kumuua mwanaye mwenye miaka 2 na miezi 8 kwa kumkata vipande vipande kwa kutumia shoka. Tukio hili limetokea leo hii tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025 wakati ambapo mume wake alipokwenda shambani kwa ajili ya kulinda mazao. Chanzo cha tukio hili inasemekana ni msongo wa mawazo, wengine wakidai ni tatizo la afya ya akili, lakini jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi zaidi kwa ajili ya kubaini ukweli kuhusiana na tukio hili. Global TV tumefika hapa kwa ajili ya kukuletea simulizi nzima ya mkasa wa tukio hili.
Kwa majina yangu naitwa Paulina Pascali. Nimepita pita zetu hizi kununua labda mboga, ndo tunasikia huyu mama mwenyewe mwenye mtoto huyo ametoka nje analia, jamani, nimemkata mtoto wangu na shoka amekufa. Tukajua ni utani, kimbia ile tunakimbia, tunakuja kushuhudia ni kwamba ametenganisha miguu, mguu mmoja ameweka huku, mwingine huku, mkono ametenganisha hapa yenyewe amemkata mtoto, amemtoa kipande. Ndo tukaanza kuhangaika, tukamfunika funika huyo mtoto hapo, tukawa tunasubiri sasa afisa usalama waje. Kweli huyu mama alivyokuja hapa alikuwa vizuri sana. Huyu mama ameanza kunywa pombe, ndo hivyo akaanza kuharibikiwa. Kipindi cha nyuma hapo aliugua. Sisi wamama tukaona sio vizuri kumwacha mama mwenzetu hapa, tukakaa tukaongea, tuchange change kidogo tumpeleke hospitali. Tukajichanga tukampeleka hospitali, akapata huduma, akapewa na dawa. Sasa alivyorudi hapa nyumbani, hizo dawa alizopewa hakuzitumia, kasema mimi sinywi dawa yoyote, akatupa. Sasa alivyotupa hizo dawa, naona ile nanili homa ilimuasiri kwenye akili. Huyu mama ili tukio alilolifanya sio kwamba ni akili yake timamu, imeasiriwa na kupitia ugonjwa, ni afya ya akili. Yaani sio kusema kwamba huyu mama anavyofanya hilo tukio kwamba alikuwa analikusudia, ni kwamba zile akili zilikuwa zinashika zinarudi. Sasa katika alivyomkata kata hii akili zilikuwa zipo, zilivyorudi ndo kutoka kupiga kelele. Sasa ndo hivyo, huyu mama ni afya ya akili yani haiko sawa. Wakimpima wenyewe waliomchukua wanaweza akaona huyu mama kweli imesababishwa na yani akili yake haiko sawa vizuri.
Kwa jina naitwa Maggie Jackson Makongo. Huyu tulikuwa tunaishi naye wifi yetu. Kwa hiyo ile tukio mimi nilikuwa niko shambani, nikapigiwa simu, nikaja hapa nikakuta kweli amemkatakata huyu mtoto. Ila alikuwa na homa na alikuwa anatumia dawa na alikuwa namhudumia mimi. Na ndio tunasikia kwenye mitandao, kwenye maredio, kwenye TV, lakini kwa huku kwetu hatujai kuona tukio kama hili. Ile tukio sio lizuri. Limetusikitisha. Kwanza liache kabisa ile tukio lisirudie tena hapa kitongoji chetu.
Mimi naitwa Kimweri Juru. Ni huyu kijana ni kijana wangu, nilimzaa mimi. Wakati aliyomuoa huyu kijana alikuwa mtu mzuri sana. Lakini sasa kuja kukuta pombe, akaanza kutumia pombe ndio akawa vile. Ni pombe. Mimi kila siku nawaambia jamani, punguzeni pombe, hakuna. Punguza mama pombe, hakuna. Akiwa hajanywa pombe hana shida. Lakini akinywa pombe, pombe inampeleka vibaya. Hata ile tukio mimi naona ni pombe, lakini kwa leo sijui kama ameonja. Kuishi kwao ni kawaida tu, hata kama wamepungukiwa chakula, si wanakuja kwa mzee wanapata kila kitu, msaada. Hakosi msaada. Kipindi cha hapo katikati, hata kupika kwenyewe ni shida, anakumbuka pombe tu. Kilichomletea mama madhara ni pombe. Akiwa hajanywa pombe ni mzima kabisa, shikamoni ya kutosha, ana heshima. Pombe ndio ilimfanya hivyo, na hii kusofika amesofika ni pombe.
Jackson Baranda Mombo, naishi kijiji cha Ngole, kitongoji cha Vitwe, na ni mwenyekiti wa kitongoji pia. Nimepigiwa simu kwenye muda wa saa 4:30 hivi kwa kuna tukio limetokea kwenye kitongoji changu ambacho ni kitongoji cha Vitwe. Baada ya kupata hiyo taarifa, nikawa nimempigia mtendaji wangu wa kijiji kwa kumjulisha kuna jambo limetokea pale kitongojini kwangu. Akaniambia na mimi tayari nimeshafika kwenye tukio. Nilivyouliza ni yule bwana aliyenipigia simu alikuwa anaitwa Jeremia. Nikamuuliza ni vipi, tukio gani? Akasema kuna mama anaitwa Mariam, kwa jina la maarufu kabisa sisi tunamfahamu Mama Chulo, kuwa amekatakata mtoto wake, amemgawanyisha vipande, miguu tofauti. Basi na mimi nikatoka hapo shambani. Baada ya kufika ni kweli nikaenda kwenye tukio nikashuhudia, Nikakuta hicho kitendo kimefanyika na mtoto amelazwa hapo na mtuhumiwa alikuweko pale ndani. Kwa kipindi cha nyuma kwa kweli mama alikuwa hana shida kabisa, ila alikuwa ni mlevi wa kunywa pombe sana kwa mara kwa mara kila wakati. Na huyo mtoto pia alikuwa ni kama mlemavu kwa sababu alikuwa amembeba kwa muda mrefu sana. Alafu ndani ya huyo mtoto ana miaka 2 kama na miezi kama kadhaa hivi. Sasa baada ya hapo tena huyo mtoto baada ya babake alikuwa na kazi wani, alivyorudi akawa anampa nini? Anampa mazoezi. Mtoto ana ndani ya miezi kama 4 hivi amepata nini? Amepata nguvu za kutembea. Sasa ndio hapo sasa hatuelewi ni nini kilichompata mama. Mama baada ya hapo kuna muda ameugua kama muda fulani hivi, akawa ameenda kupata matibabu. Baada ya kupata matibabu yule mama akawa yuko tu pale ndani anashughulikiwa na wifi yake. Yaani baada ya kufika pale nilimuuliza mtendaji vipi, akasema tayari ameshaufahamisha uongozi wa polisi. Ndio tukaendelea kusubiri polisi. Baada ya muda kidogo polisi kata akawa amefika, tukaendelea kusubiri polisi kutoka wapi? Kutoka Babati sasa kwa ajili ya uchunguzi zaidi na madaktari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.